Na lazimika kuzungumza na wananchi wa wilaya ya Bukoba, hususan manispaa ya Bukoba, baada ya kujitokeza kwa mjadala mkubwa nimeona kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi wamenipigia simu na wengine kuongea nao, wanaulizia juu ya ubadhirifu wa shilingi milioni 327 katika halmashauri yetu ya manispaa na maamuzi yaliyofanywa na baraza la madiwani. Sasa kutokana na jambo hilo kuweza kuzua mjadala, nikaona sio vema sisi kama serikali tukaendelea kukaa kimya, na ni vizuri tukaweza kufafanua swala hili likafahamika, na hatimaye mjadala huo uweze kufungwa ili kuwafanya wananchi waweze kuwa na amani na waweze kuendelea na shughuli zao. Sasa leo ninatoa taarifa kwa umma kuhusu hatua za kinidhamu zilizochukuliwa na dhidi ya watumishi watatu wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba ambao wanatajwa kuhusika moja kwa moja katika hujuma dhidi ya vitendo vya ubadhirifu wa shilingi hizo milioni 327.027. Jambo la kwanza, sababu ni sababu za kutoa taarifa hii kwa umma. Kama nilivyoeleza, imeonekana ni hitaji la wananchi kupitia social media na wengine wamepiga simu na wengine kutana nao, wameonekana wanataka kujua kulikoni. Kwa hiyo tunalazimika kuweza kuwapatia taarifa hii, na kwa sababu sio taarifa ya siri tena. Mbili, kwamba taarifa ya uamuzi wa kuwarejesha kazini watumishi waliofanya ubadhirifu ni siri, sababu ulijadiliwa kwenye kamati ya baraza la madiwani. Nimeona kuna baadhi ya tena viongozi wa hapa Bukoba wanajaribu kuweza kusema kwamba taarifa hii ni ya siri na uamuzi uliofanywa ulikuwa ni wa siri. Naomba niueleze umma wa Watanzania na hususan hapa katika wilaya yetu ya Bukoba kwamba kilicho siri ni majadiliano, yalikuwa ni majadiliano ya ndani ya kamati ya madiwani, ilikuwa imejigeuza kama kamati ya nidhamu. Yale majadiliano ni siri. Yale majadiliano yalikuwa yanajadiliwa wakati baraza limejigeuza kama kamati, yale ni siri. Na mimi sizungumzii mchakato wa majadiliano. Na ndiyo maana baada ya kamati kumaliza mchakato wake na kujigeuza tena kuwa baraza la madiwani, walitangaza uamuzi au maamuzi ya kamati iliyokuwa inaendesha mchakato wake kwa usiri mkubwa. Kwa hiyo basi, baada ya utangulizi huo, napenda kuendelea kama ifuatavyo, ndugu wanahabari. Kufuatia kuwepo kwa mjadala mkali katika mitandao ya kijamii kwamba kuna ubadhirifu wa fedha za umma kiasi cha shilingi milioni 327 katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba, na kwamba waheshimiwa madiwani wametoa adhabu ya kuwarejesha kazini na kuwakata asilimia 15 ya mshahara kwa kila mmoja kwa muda wa miezi 36 ambayo ni sawa na miaka mitatu. Ukweli ni kwamba upotevu huo ulifanyika katika kipindi cha kuanzia Januari 2019 na tukawa tumefanya uchunguzi. Uchunguzi ulifanyika mpaka kuanzia mwaka tarehe mwezi Januari 2019 mpaka Disemba 31 mwaka jana 2021. Uchunguzi ulifanyika kisha mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba ndugu Hamid Njovu alipewa taarifa ya uchunguzi huo, ikawa ni agizo la mkuu wa wilaya ya Bukoba. Kisha naye mkurugenzi akatimiza wajibu wake wa kisheria kwa kuunda kamati ya uchunguzi ili kumwezesha kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya watumishi watuhumiwa kwa wakati huo kabla ya kutiwa hatiani katika mchakato wa kuchukua hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma, yaani the Public Service Act. Na katika context hii tuna sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002 ambayo ilifanyiwa pia marekebisho mwaka 2019, the Public Service Act, pamoja na kanuni zake za mwaka 2003 na marekebisho yake pia ya mwaka 2019.
Katika uchunguzi wa kamati iliyoundwa na mwajiri yaani mkurugenzi, katika kutimiza wajibu wake kwenye mchakato wa kuchukua hatua za kinidhamu, watumishi watuhumiwa watatu walitiwa hatiani na mwisho baraza la madiwani likaketi tarehe 1 mwezi wa 12 2022 likachukua hatua za kinidhamu dhidi ya watumishi watatu waliotenda makosa hayo. Adhabu iliyotolewa na waheshimiwa madiwani ni kuwakata mshahara kwa kiwango cha asilimia 15 ya mshahara kwa kipindi cha miaka mitatu, sawa na miezi 36. Adhabu hiyo ni miongoni mwa adhabu tatu zinazokubalika au zinazoruhusiwa kutolewa kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma, yaani the Public Service Act, kwani mtumishi anaweza kupewa adhabu mojawapo kati ya zifuatazo kutokana na kosa au makosa waliotenda watuhumiwa, ambao katika context hii ni watumishi wa kitengo cha leseni za biashara katika halmashauri yetu ya manispaa na wengine katika idara ya fedha. Adhabu hizo, ya kwanza mtumishi anaweza akafukuzwa kazi, tena wanaweza wakaenda mbali kazi na utumishi. Adhabu ya pili ni kushushwa cheo na kukatwa mshahara, na adhabu ya tatu ni kukatwa mshahara kwa kiwango cha asilimia 15 kwa mwezi kwa muda wa miaka mitatu mfululizo au miezi 36. Hivyo basi, diwani wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba chini ya mstahiki meya Mheshimiwa Godson Gibson waliamua kuchukua hatua au kutoa adhabu ya kuwakata mshahara kwa kiwango cha asilimia 15 kila mwezi kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo. Kisheria, nisikilize hapa, kisheria inakubalika adhabu hiyo, kwani wanayo haki ya kuchagua aina ya adhabu ya kuwapatia. Kisheria inakubalika. Hata hivyo, adhabu walioitoa inaonekana kuwa ni ndogo ikilinganishwa na aina ya kosa walilolitenda watumishi hao. Huo msingi lazima tuweke bayana. Adhabu walioitoa ya kuwakata asilimia 15 ya mshahara na kuwarejesha kazini watu waliofanya ubadhirifu wa kiasi cha shilingi milioni 327 plus inaonekana kuwa ni ndogo, na ndiyo maana pengine sasa umma unataharuki na unahoji kuweza kutaka kujua, na wana haki ya kujua. Ni ndogo kwa sababu ukiangalia ngazi ya mishahara ya watumishi hao ni kwamba wanatajwa kuwa na watumishi wawili wana TGSE na mwingine ana TGSB. Kwa hiyo wakikatwa mishahara kwa miaka mitatu wataweza kuirejeshea serikali kiasi kisichozidi milioni 13 na laki kama tano hivi kati ya milioni 327 zilizofanyiwa ubadhirifu. Wote kwa pamoja watakuwa wamerejeshea serikali kiasi kisichozidi milioni 13 na laki tano kwa ngazi ya mshahara na mishahara yao ya sasa inayotajwa. Na uchunguzi ili kuchukua hatua dhidi ya ujinai unaoonekana kuwa ulitendeka katika tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 327. Mbali na hatua za kinidhamu zilizochukuliwa na waheshimiwa madiwani ambazo zinaonekana kutowafurahisha wananchi, ni kwamba TAKUKURU mkoa wa Kagera, ambao ni madhubuti kabisa, sina mashaka nao, wanaendelea na uchunguzi na watakapokamilisha watawafikisha watuhumiwa mahakamani kwa ajili ya kujibu mashtaka yanayowakabili. Vile vile ni kwamba baadhi ya mali za watuhumiwa hivi sasa zinashikiliwa na TAKUKURU mkoa wa Kagera ezi wanapoendelea na uchunguzi wao na taratibu nyingine kwa mujibu wa sheria. Hivyo natumia fursa hii kuwaomba na kuwasihi wananchi wote wa Bukoba kutulia Wakati ambao TAKUKURU wanaendelea na hatua zao, ni uchunguzi unaohusisha nyaraka nyingi, na hivyo watachukua hatua stahiki punde watakapokamilisha uchunguzi wao. Kama tunavyoona, taarifa hii sio ndogo. Hizi zote ni nyaraka, hizi lazima wafanye scrutiny, uchambuzi wa kina, ili hatimaye wakimpeleka mtu mahakamani basi asiweze kuweza kupata upenyo wowote. Watumishi wanaofanya vitendo vya ubadhirifu. Kwa hiyo mtumishi yeyote anapofanya vitendo vya ubadhirifu ni suala lake binafsi, hajatumwa na kiongozi yeyote, na wala CCM haijamtuma akafanye vitendo vya ubadhirifu. Na ndiyo maana hata sisi viongozi kwa upande mwingine ni viongozi na wanachama wa chama kinachounda serikali, tunasimama kukemea na kuchukua hatua madhubuti dhidi ya vitendo vya ubadhirifu vinavyofanywa, iwe ni serikalini au iwe ni nje ya serikali kwenye jamii. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wanajaribu kuweza kupotosha, kuportray message kwamba serikali inafumbia ubadhirifu, waache mara moja, kwa sababu serikali haifumbii ubadhirifu, wala Mheshimiwa Rais hajawatuma watu wafumbie vitendo vya ubadhirifu. Na wale ambao wamekuwa wanasema kwamba CCM inafumbia ubadhirifu, CCM haifumbii ubadhirifu. Na alizungumza hili, mimi ni mwanachama wa chama hicho, Chama cha Mapinduzi, na ni kiongozi wa serikali, na kwenye vikao vya chama ninaingia. Sasa hakuna mahala, hata ukija kuangalia kwenye ilani hii ya CCM ya kipindi cha mwaka 2020 na 25, mahala popote ambapo imeeleza kwamba ubadhirifu au rushwa vinaruhusiwa. Na ilani hii ukiingia kwenye kurasa zake inaeleza bayana kwamba serikali itakayoundwa na CCM itapambana na kupiga vita vitendo vyote vya rushwa na ubadhirifu hapa nchini.
Naitwa Valerian Fortunatus Mgarabano, mkazi wa Bukoba Manispaa na vile vile ni mjasiriamali. Kwa maamuzi yaliyochukuliwa na baraza juu ya ubadhirifu uliotokea, kwa maana kutoa leseni feki na fedha nyingi ikapotea serikali, mimi binafsi niseme tu kwamba TAKUKURU imepata mwanya wa kufanya uchunguzi zaidi kwa maamuzi yaliyofanyika. TAKUKURU wajichallenge, wajitathmini wao wenyewe sasa wanaanzia wapi kufanya uchunguzi. Manake maamuzi yaliyofanyika, tumeshuhudia mahakamani mwizi wa ndizi anafungwa hadi miaka 10. Sasa leo tunazungumzia ubadhirifu wa mali ya umma. Mimi binafsi nachelea kusema kwamba uamuzi uliofanyika ni sahihi, kwa sababu anayeweza kutuambia ni yule aliyefanya uchunguzi. Kama ushahidi upo tayari, hiyo inakwenda mahakamani na ushahidi huo unatumika. Baraza nafikiri kazi yake ni kuishauri serikali na kulinda maslahi ya wananchi. Hapo hawajalinda maslahi ya wananchi. Kwa mtazamo wangu ni kwamba baraza limekwenda kinyume na maslahi ya wananchi. Kama fedha imepotea, ile fedha ni ya wananchi, sio ya baraza. Baraza lenyewe lipo kulinda maslahi ya wananchi. Sasa niseme tu TAKUKURU na vyombo vingine vinavyohusika wamepata nafasi sasa ya kuchunguza. Pengine kuna shida kubwa zaidi ambayo hata wananchi hatuijui. Pengine kuna shida zaidi mpaka imefikia maamuzi. Kwani hawa hawaoni? Fedha imepotea, ushahidi upo. Leo unakuja kutuambia kwamba baraza limeamua watu walipe pesa kidogo. Sawa, wanaweza kufanya hivyo kwa sababu wanaamua, wanatumia nguvu tuliowapa sisi wananchi. Lakini mimi niseme tu TAKUKURU, chonde chonde TAKUKURU wafanye kazi yao, kwa maana waingie kwenye manispaa, waangalie, na kila mmoja pengine hata wa madiwani waojiwe waliamua hayo kwa misingi ipi, kwa maslahi ya nani? Maana sisi ni wananchi. Mwisho wa siku leo hii tunahitaji soko, tunataka nini, lakini fedha inapotea tu na watu wanasema wasamewe, wakatwe fedha taratibu taratibu taratibu. Mimi binafsi naona tunakoipeleka nchi si sawa. Hizi ni fedha zetu sisi wananchi. Sasa ni hata madiwani wajitafakari mmoja mmoja tu kwamba mimi hii nafasi nastahili kuwepo kweli, nimemwakilisha bibi yangu Kangabusharo sawa sawa au Wamgembe sawa sawa? Hapo mimi napata mashaka makubwa sana.
Ya uwezo na wa kufikiri kwa madiwani tulionao. Hii ni sheria imetungwa, si swala la utashi wa mtu. Sheria zipo wazi. Sheria zipo wazi. Tumeona Mansipaa ya Bukoba mataxi driver wakisumbuliwa, bodaboda wakifukuzwa, wakiwekwa ndani. Leo unazungumza alafu unasema kirahisi tu kwamba tumemsamehe, walipe kidogo kidogo. Kuna shida. TAKUKURU mtusaidie, sisi tunakiamini chombo hicho na vyombo vingine. Watusaidie kuchunguza, watuletee majibu kwamba kama wamesamehe, wamesamehe kwa kifungu kipi, kwa taratibu zipi. Hatukatai kuwasamehe. Na je, kama wale walikiri kosa? Maana kama ukishakiri kosa, hakimu ndiye anatakiwa ahusike na wewe, sio hawa tena. Na kama fedha zipo wamezirejesha, basi waadhibiwe tu kwa attempt yao tu kujaribu kutenda kosa hilo. Maana mimi binafsi ndo naweza kuyasema hayo. Naona tunakoelekea tutamlaumu asiyestahili lawama hizi.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.